Ujue kila ukienda ukirudi unakuwa umenenepa. Kila ukienda ukirudi unakuwa umenenepa.
Unajua njiani kule, njiani bwana kule kuna tembezwaga mishikaki. Alafu unaonjeshwa.
Ne. Ah,
Unaonjeshwa bure.
mishikaki ya kwenda.
Yaani unaweza ukapewa mishikaki 7 ya kuonja.
Ai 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 ai, hapo bado hujanunua.
Kwa sababu hapo bado hujanunua. Yaani unakula unakula afu nyama poli zile.
Dai bwana eh.
Ah, safari zile nyama poli, wewe unafikiri kule watu wanachinja kuku, sijui wanachinja nini?
Ah, zile nyama poli zile. Eh.
Hamna, kule watu wanakamata kanga, digi digi, sijui nini hawa, panya buku, yani vitu vile vya msituni msituni ndio.
Ah, digi digi. Hata panyabuku wale. Eh bwana eh. Kwa hapo unakuwa Jose mlapanya.
Jose mla kenge, mla panya.
Ah, mwanangu, amini mwanangu, je, kila ukienda ukirudi umenawili.
Ah,
Yaani miezi fulani hivi inakupa nuru yani.
unakula sana njiani, hata hivyo tunachoka, yani kuendesha gari muda mrefu unachoka.
Da.
Kwa hiyo inafika, ndio maana kuna sehemu zetu si tunaweka mguu kati pembeni.
Eh. Ah, kuna mazingira wanafanya. Ila kuhusu na nani vipi? Eh.
Ah!
Wa kutosha.
Yaani labda nikwambie kwenye kazi zetu sisi,
Eh.
ukiamua kufocus na kazi, kazi zinaenda.
Eh, kufocus na kazi. Kazi zinaenda.
Ila useme uamue kufanya tuseme umalaya, udili na wanawake, utadili na wanawake, mwisho wa siku utapata maradhi, kwa sababu humu njiani ndo kuna wanawake kibao, afu mikoa mingi kuna wanawake ambao wale yani magonjwa
Malaya. Mm. Ah. Wapo wengi eh? Ah, magonjwa mengi.
magonjwa ni mengi, afu wale wanawake wanapenda sana madereva.
Du. Ah, madereva nyinyi wa magari makubwa.
Ah, napendwa sana. Sasa unakuta unampa mtu lifti, anadai anakulipa, mwisho wa siku mnafika sehemu anakuambia bwana, inabidi tu tumalizane, mimi sina hela.
Mm. Eh.
Na hawa warembo hawa wanaosafiri, sijui anataka kwenda Dodoma, sijui anataka kwenda wapi Arusha bungeni, sijui wapi.
Kumbe hiyo nafasi ipo hiyo. Ah. Eh.
Hao wanadandia magari makubwa, kuta piskali inadandia gari kubwa, mguu kati mpaka Dodoma pale, anataka ummalize namna gani, yeye ashuke pale aende akadange.
Mimi mwanangu si ndo. Ah. Eh. Kwa hiyo namalizia mule mule ndani ya gari.
Hey, kuna vitanda nyuma pale.
Ah, bwana. Ah, kudabo kibini lile linakuwa lina vitanda nyuma.
Mwanangu.
Ah, bwana.
Kwa hiyo yani wewe ukiamua kuendekeza wanawake, of course unawapata, kwa sababu piskali zipo njiani kibao.
Mm. Da. Sasa mimi mwanangu huko sina naweza nikarudi na ugonjwa huko maana si unanijua mimi nilivyo. Malaya malaya kweli yani mimi mwanangu nikiona king'asti hivi.
Ah, sasa nyewe bodaboda si ndio mlivyo? Yaani bodaboda ndio mlivyo.
Ah.
Niambie mwanangu maana
Mm. Sasa bwana ipo hivi. Ah, nani ujue nimekaa kijiweni pale. Da. Sasa nikatulia tulia hivi, akapita Musa. Musa akasema, mwanangu nipeleke hapo nani kwa Lulenge hapo. Nikamwambia baridi. Ujue mimi nilikuwa sijui kama wewe umerudi ujue.
Mimi nimerudi tangu juzi.
Musa sasa ndo kanipa hiyo taarifa.
Gari inapakia pale na nini?
Umeona bwana? Ah, gari inapakia eh.
Mwananchi. Gari inapakia pale.
Ah, kwa hapo ikishamaliza kupakia mzigo unaamsha. Sasa hivi unaenda wapi? Zambia au Kongo?
Hamna, naingia hapo wapi huku Uganda.
Ah, unaingia Uganda. Ah, bwana kwa watu weusi huko.
Ingia Uganda kule napeleka nanili majani ya migomba.
Eh. Ah, majani ya migomba. Eh, basi bwana mwanangu, sasa baada ya kumbeba Musa, si unajua mwanangu kwenye pikipiki huwezi kukaa hivi hivi, lazima mtaongea kama mmekutana marafiki. Ndo akananiambia bwana Jose karudi.
Kabisa.
Umeona bwana, Jose karudi. Sema karudi na Neema. Nikamwambia karudi na Neema vipi?
Neema yupi?
Eh?
Mimi nimerudi na Neema.
Ah, yani umerudi na Zari yani.
Ah, kafikiri unazungumzia mwanamke.
So Neema hamna, yani umerudi na faida.
Ndio.
Wenyewe anakuambia Zari la mentali hilo.
Nimechukua mkaa wa kutosha nimeweka ndani hapo.
Mm.
Njiani pia nilibeba kuku. Mimi nimejenga banda hapo.
Ah, kuku hapo wa kutosha.
Kwa kuku hapo wa kutosha.
Ah.
Suni tu nitaanza kuuza.
Ah, basi fresh mwanangu.
Anamwachia dogo janja hapo atakuwa anarekebisha.
Ah, mimi nikiondoka atanigia hata mmoja na mimi nikaanza kufuga bwana, na mkaa kidogo ya kumpikia huyo kuku mwenyewe kwanza. Nimfuge kwa kumpika. Sasa bwana Musa ameniambiaje? Wewe ulivyorudi umerudi na zali la mentali. Nikamwambia zali la mentali lipi? Bwana kuna nafasi kule ofisini kwao wametoa, yani na maana Wewe hapo wewe ofisini kule kuna nafasi za kazi za madereva wametoa. Wanahitajika kama madereva 7 hivi. Sasa madereva 7 ndugu yangu, na mimi nikose hata mtu wa 6. Nikasema sio kweli. Nikamwambia bwana Musa, basi kama vipi na mimi nikirudi hivi niongee naye, we vipi? Musa akasema yeye kaongea na wewe fresh, amekubaliana na wewe hapo, anakusikilizia wewe tu kwamba wewe mzigo kule ukishakuwa tayari ukiondoka ndo unaondoka nao. Musa akasema yeye tayari kasha cover nafasi, yeye mtu wa 5 sijui. Sasa ndo nikamwambia Musa katika watu wa 5 ndugu yangu Jose na mia niache. Ah, sio kweli, mimi leseni ninayo bwana kama ulivyokuwa nayo. Kwa sasa hapa nikasema ngoja nikamfesi ndugu yangu leo leo. Ujue leo mwanangu sijafanya kazi toka asubuhi, nimeacha pikipiki. Nimefua nimefua nimefua, nikasema hapa naenda kwa ndugu yangu nani? Jose, nikimkuta haya, nikimkosa nitampigia simu. Na simu yenyewe mwanangu nimeweka bondi. Da, maisha ya boda boda mwanangu dharau tu ndugu yangu. Yaani unatafuta hela mwanangu unakaliwa nyuma, hela yenyewe inakuwa inakupita pita tena nyuma.
Sasa
Yaani unakuwa una hela, simu yenyewe nimeweka bondi mpaka dakika hii ndugu yangu. Sasa nikasema ngoja nimbahatishe huyu. Na kweli Mungu si Asumani, Mungu ni Mungu. Nimekukuta. Sasa katika zile nafasi ndugu yangu, na mimi naomba niwepo, leseni ninayo. Yaani leseni ninayo ndugu yangu, na mimi nataka kusafiri bwana, niende Kongo.
Mi Musa nilimwambia ambayo nilimwambia Musa, nikaja nikamwambia Festo, kuna yule Kasimu, yule kijana Rasta Tito, wale si madereva wale.
Kasimu. Madereva wale. Na mimi si ndo dereva kwenye hilo kundi niweke sasa hapa.
Umeona? Wale mi niliongea nao na kweli tulivyorudi tu ofisi katangaza, bwana, kama kuna madereva mnawafahamu waambieni
Waje ofisini.
waje ofisini wajumuike na sisi. Na mimi nikapiga windo akili yangu, wanangu wapo, umeona?
Ukasema wanao hapa. Na sisi tumecheza wote kwenye maisha ya udereva, tumekuwa wote.
Ndio maana nikawapointi wale. Na kule sasa, na kule yani vigezo vyao sasa,
Mimi leseni ninayo. Yaani kama vigezo mimi leseni ninayo.
leseni we ndio unayo, ila sasa kule wanahitaji mtu ambaye ni mzima.
Ninayo. Mzima.
Yani mzima, asiwe kilema, yani asiwe na matatizo yoyote, mtu awe mzima.
Mimi mbona mzima ndugu yangu? Mimi mzima wa afya kabisa. Ni mimi sio mlemavu. Wewe umeona miguu ninayo hii mwanangu, mikono inatoka fresh, macho yanaona mbele kabisa, nikikaa nikitulia hivi naona mbele.
Wewe si unaona mimi wa watu hata nilowachagua wakina Musa nini ni wale ni watu wazima. Yani kusema
Sasa na mimi ndo mtu mzima, wanafikiri mimi mwenyewe nina familia ujue, nishamtia mtoto watu mimba huko kashajifungua. Wewe si unasafiri sana, nina mtoto mdogo mng'aa mng'aa, nina mtoto eh.
wewe una mtoto
Sasa si ndio maana nakwambia boda boda yenyewe inanipa lesi, bora nisafiri na mimi nipate hela nyingi.
ilikuwaje? Yani shida uliokuwa na wewe, yani wewe naweza nikasema labda una ukilema kutokana na umeona?
Nini?
Sababu kama umemwona Tito yule ni Musa, kija Festo, nani huyo, ila wewe kidogo ndio maana yani hiyo itakuwa inaleta shida sana afu tokana na afu wewe afu kule sasa yale magari makubwa yale, yani wewe amna, yani we mfupi, yani kiasi kwamba kama tu bodaboda yenyewe miguu inakuwa haigusi chini, kwa kuna tatizo linaweza likatokea kwenye, na yale ni magari makubwa.
Yaani mi hivi nini? Festo hivi, Musa hivi, mi hivi. Yaani kwamba yani oh ni mimi napiga.
Kwa kuna vitu yani naona kabisa kuna vitu vinaweza visiende sawa.
Yaani unamaanisha yani mimi siwezi kupata kazi, yani mimi mfupi yani. Yaani kwamba mimi
Yani sijui mfupi sijui mdogo, yani ndio maana wewe nikaa nakusubiria kwanza uangalau miaka kadhaa ambayo
da ni mwanangu mwanangu Yaani mwanangu katika watu ambao wamekuja wameongea block ni wewe mtu wa kwanza.
utakuwa mtu mzima ndio uende.
Yaani kweli naamini mchawi ndugu mwanangu. Yaani kwa mwanangu, yani kwa nataka kuninyima kazi eti unakuja kuniambia mimi mfupi. Yaani sasa ufupi na kuendesha gari inahusiana vipi? Wewe mbona unakuwa unanikataa?
Yani kule kwanza wanahitaji watu wazima.
Kwa hiyo mwanangu wewe unanikataa mimi, si ndio hivyo?
Hamna.
Yaani unanikataa kwa sababu huwezi ukanipa mimi vigezo kama hivyo vya kuniambia eti mimi hapa Festo hivi nani hivi. Hivi kweli mwanangu wewe una akili timamu? Kwa hiyo mimi unaninyima kazi eti kisa unaniambia mimi mfupi.
Haina noma mwanangu, utakutana baridi.
Yaani kule wanahitaji watu wazima.
Haina noma, haina noma. Mchawi ndugu. Mimi nishajua mchawi ndugu. Ila mwanangu safari hii wewe ulandi, mimi nakwambia. Safari hii ulandi mwanangu. Mimi naenda na kuvunjia nazi na kuvunjia yai. Ukienda huko mwanangu Kongo urudi unapotea. We mimi nakuloga mwanangu. Haiwezekani mimi unanyima kazi tu unanipa vigezo vya na
Yaani nafasi zipo kila mwaka. Ndio maana nikawa nasubiri wewe angalau miaka kadhaa, ukishakuwa unapata kazi.
Niwe mara ngapi mimi nina mtoto ng'aa ng'aa naye nyumbani unaniambia nikuwe mara ngapi? Mchawi ndugu, wewe kama unanyima kazi baridi we wape wanao. Ila mimi naamini kitu kimoja, hii kazi haitotoboa, mimi nakwambia. Na waloga nyinyi wote kuanzia wewe, Musa, huyo nani wote naenda kuwaloga. Mbwa nyinyi. Yaani wewe unanyima mimi kazi kisa unaniambia mimi mfupi. Mimi naenda kuwaloga nyinyi. Nyinyi amrudi mkienda Kongo mnaenda mnakufa moja kwa moja. Mshamba wewe. Ndio maana unanenepa kwa roho mbaya, unanenepa kwa roho mbaya, unenepi kwa mishikaki ya njiani. Fala wewe, unanenepa kwa roho mbaya, mshamba wewe.
Ndio maana Kongo wanaliwa.
Mshamba wewe.